Ugonjwa wa homa ya ini umetajwa kuwa wa hatari na unaua idadi kubwa ya watu pole pole, ambapo kati ya watu 100 au na wanane wanaweza kuwa na maambukizi sugu ya ugonjwa huo bila kuonyesha dalili. Kutokana na hali hiyo, wananchi wamehamasishwa kupima afya zao dhidi ya ugonjwa huo ili wanapobainika waweze kupata matibabu mapema. Victoria Robert ameandaa taarifa kamili.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amebainisha hayo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani, ambapo amesema maambukizi ya ugonjwa huo ni makubwa mara 10 zaidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na kwamba asilimia kubwa ya wagonjwa hugundua kwenye hatua za mwisho na hivyo kushindwa kupata matibabu mapema na kusababisha mgonjwa kupoteza maisha. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa vifo vinavyotokana na ugonjwa wa homa ya ini vimeendelea kuongezeka, ambapo mwaka 2015 vifo milioni 1.34 vitokanavyo na ugonjwa huo, sawa na vifo vitokanavyo na kifua kikuu na zaidi ya vile vitokanavyo na ugonjwa wa ukimwi.
Kwa Tanzania tunaendelea na utafiti, lakini kwenye masuala ya tiba sasa inakadiriwa kwamba wale ambao tiba ya wagonjwa waliopata kirusi aina A na E mara nyingi hutolewa kutokana na dalili zinazoambatana na ugonjwa huo. Kama mtu ana A na E mara nyingi hutolewa hupata tiba kutokana na dalili. Lakini kwa wagonjwa ambao wamegundulika kuwa na hepatitis B au C, matibabu pia hutegemea hatua ya mgonjwa aliyofikia. Wakati mwingine mgonjwa hulazimika kupewa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ugonjwa huo kwa kipindi chote cha uhai wake.
Ugonjwa wa homa ya ini husababishwa na matumizi ya dawa holela, vile vile ulevi kupita kiasi, aina mbalimbali za sumu na pia magonjwa mengine ambayo yanashambulia kinga za mwili na ini.
Hivyo tunapoadhimisha siku ya homa ya ini duniani, msisitizo wa Wizara ya Afya ni kwa wananchi na wadau wote kuendelea kuona umuhimu na kutoa kipaumbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini, hususan kwa kutumia fursa zilizopo na kuwekeza katika mapambano dhidi ya ugonjwa hii.
Maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani hufanyika kila Julai 28 na kauli mbiu ya mwaka huu ni tokomeza homa ya ini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.